Na kwanza ni muktasari wake. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO asema bomba la gesi la Nord Stream 2 limehujumiwa. Umoja wa Ulaya wakosoa matokeo ya kura ya maoni katika mikoa minne ya Ukraine. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aitaka Iran isitumie nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Habari kamili. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema uvujaji wa gesi katika maeneo matatu ya bomba la gesi la Nord Stream 2 chini ya bahari ya Baltic ni hujuma. Stoltenberg ameyasema hayo hivi leo kupitia mtandao wa Twitter baada ya mkutano na waziri wa ulinzi wa Denmark Morten Bødskov katika makao makuu ya NATO mjini Brussels. Katibu mkuu huyo amesema wamejadili hujuma hiyo na umuhimu wa kulilinda bomba hilo ambalo ni muundo mbinu muhimu kwa nchi wanachama wa jumuiya ya NATO. Akizungumzia changamoto hiyo kuhusu bomba la gesi la Nord Stream 2, waziri mkuu wa Sweden Ann Linde amesema
Vi utesluter inga scenarier och vi kommer inte att spekulera om motiv eller aktör.
Tunachoweza kuthibitisha ni kwamba huenda ikawa ni hujuma. Hali ya usalama katika maeneo tunayopakana nayo na ulimwenguni haiaminiki na haitabiriki.
Det vi kan konstatera är att det handlar om ett otroligt. Den säkerhetspolitiska situationen i vårt närområde och globalt är just nu väldigt osäker och oförutsägbar.
Ni jambo tulilolijadili Jumamosi iliyopita, ikiwemo pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York. Ni muhimu kwamba Umoja wa Ulaya na jumuiya ya NATO ziendelee kusimama pamoja.
Och det är något som jag diskuterat. Nu är det viktigt att både EU och NATO fortsätter att stå enade.
uchunguzi unaendelea kubaini hasa kilichotokea. Brussels. Umoja wa Ulaya leo umekosoa matokeo ya kura za maoni zilizofanywa katika maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na Urusi, ukiyataja kuwa yasiyo halali na yaliyojaa udanganyifu. Kura hiyo ilipigwa katika mikoa ya Donetsk na Luhansk kwa upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia kwa upande wa kusini, huku matokeo yakionyesha wakazi wanataka kujiunga na Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell amesema katika mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba Umoja wa Ulaya unalaani kuandaa na kufanya kura hizo na matokeo yake ya uongo. Borrell aidha amesema huu ni ukiukaji mwingine wa uhuru na mipaka ya Ukraine wakati kukifanyika ukiukaji wa haki za binadamu. Rais wa Baraza Kuu la Ulaya Charles Michel ameandika pia katika Twitter akisema kura na matokeo ni uongo mtupu na hawatambui chochote. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa siku ya Ijumaa kuyatangaza maeneo hayo kuwa himaya ya Urusi.